Anayewachangisha?
Kuanzia madiwani wote mpaka watendaji, tumeshindwa, tumechoka. Baba tusaidie.
Mheshimiwa mbunge, hebu njoo tusaidie hapa. Kwa nini kuna michango mingi hapa?
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Kwanza awali ya yote nashukuru sana kwa ujio wako kwenye jimbo la Mbozi na mkoa wa Songwe. Lakini Mheshimiwa Rais, ninaomba niseme kuhusu jambo hili la kwanza la kuhusu michango ambayo mama yangu amezungumza hapa. Niseme tu kwamba hii michango ni michango ambayo viongozi kutoka kwenye ngazi ya wilaya wanakuja kwa wananchi huku wanawapangia michango mikubwa, na hapa leo 25,000 Mheshimiwa Rais, na hapa leo ni 25,000. Kuna maeneo mengine wanatozwa hadi shilingi 30,000, alafu wanatozwa baba 30, mama 30, jumla inakuwa shilingi 60,000 kwenye nyumba moja. Mheshimiwa Rais, ni kweli tunahitaji maendeleo, kwa sababu maendeleo hatutaletewa na mtu yeyote yule. Lakini unapoleta maendeleo, unapotoza michango ambayo ni mikubwa, wananchi wengi wanakimbia, wengine wameenda kwenye wilaya nyingine, kwenye mikoa mingine, na hatimaye naona kwamba hali inakuwa sio nzuri sana. Kwa Mheshimiwa Rais, naomba kwenye ile michango, naomba niishie hapo.
Sasa kwa nini sasa hujaizuia na wewe ni mbunge wa jimbo hili?
Mheshimiwa Rais,
Angalau mahali pale kwenye michango utoe zile hela unazolipwa na serikali za bunge ambazo ni jimbo allowance zikafidia pale kwenye michango. Ndivyo wanavyofanya wabunge wenzako. Zako zinachangia wapi?
Mheshimiwa Rais, mfuko wa jimbo la Mbozi, kata hii ya Myovizi ambayo kwa sasa ni kata ya Maenje, vijiji vyote sita nimepeleka mfuko wa jimbo vijiji vyote sita. Kwa hapo high school inajengwa, inaitwa Myovizi High School, iko jirani hapo, tumepeleka. Kuna kijiji cha Ichesa shule ya msingi tumepeleka, kuna Igunde tumepeleka kwenye zahanati, tumepeleka Ivugula, tumepeleka Mbulu. Mfuko wa jimbo na wasomea wananchi hawa mapato na matumizi. Mheshimiwa Rais, hajawahi kutokea mbunge kwanza jimbo la Mbozi kusoma mapato na matumizi kwenye mfuko wa jimbo. Tunaomba tusaidie kwenye michango hapa kwamba ipungue ili wananchi hawa wapate pesa kwenda kununua mbolea. Mheshimiwa Rais,
Mwenyekiti, haya.
Mheshimiwa Rais, jambo la pili naomba niongee la pili. Mheshimiwa Rais.
Nimekusikia. Mwenyekiti wa kanseli yuko wapi? Haya, mwenyekiti njoo. Hiyo michango.